Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au na kupitwa na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kuandika hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea utakuwa ukiweza kupokea ujumbe ama notification kwenye simu yako ikiweza kujulisha kwamba kuna taarifa mpya ambayo imeweza kujili, nawe bila shaka unaweza kuitizama popote pale unapo kuwepo. Kizuri zaidi ya kwamba pindi ambapo utakapoweza kuwa umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, basi bila shaka utakuwa ukiweza kupokea ujumbe ambao utakuwa unakwambia kwamba kuna taarifa mpya. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote pale unapokuwepo, iwe nje ama ndani ya Tanzania, basi bila shaka utakuwa ukiweza kupokea ujumbe kwenye simu yako. Maoni yako ni muhimu, kinachia hapo katika upande wa comment. Unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania? Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako kama ilivyo kawaida yetu. Bana, story ni nyingi na yale yote ambayo yamekuwa yakiweza kuendelea, mimi kawaida yangu ni kuweza kukusogezea hapa hapa ndani ya Winner Media pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Unafahamu kwamba Yanga sasa hivi wanaelekea katika kipindi cha usajili. Hapa nazungumzia dirisha la usajili litakapofunguliwa, utaweza kushuhudia Yanga wakiweza kutambulisha nyota wao. Sasa hivi rais wa klabu ya Young African Engineer yupo mbioni kuingia sokoni kwa ajili ya kuweza kuongeza nyota wapya ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Nyakati ngumu ambazo Yanga ndio mabingwa tena, imebeba taji hilo kwa mara ya tatu mfululizo, ikiendeleza ubabe wake kwenye safari iliyokuwa na mabonde na milima. Yanga imechukua taji hilo ikiwa ni sura fulani tofauti na misimu miwili iliyopita, ikitoka kupitia mabadiliko mbalimbali kwa maana ya namna ya ilivyoanza msimu wa 2023-24 na hata muundo wa timu yao. Ilipomaliza msimu uliopita, Yanga ikakutana na taarifa ya kushtua. Kwanza ikawa kwa kuondokewa na benchi lake la ufundi chini ya kocha Nasreddine Nabi na wasaidizi wake wanne, kuanzia kocha msaidizi Cedric Kaze, kocha wa mazoezi wa viungo Emily Gueldich, kocha wa makipa Milton Niovic na mtaalamu wa kuchambua mechi za video Khalili Ben Yusefu aliyeungana na kocha huyo kwenda klabu ya FAR Rabat. Mbali na benchi hilo, Yanga pia ikapoteza wachezaji 10 nyakati tofauti wakiwemo Fei Toto, beki Kiraka, hapa nazungumzia Yannick Bangala, waliouzwa Azam FC, mfungaji wao bora msimu huu huo, hapa nazungumzia Fiston Mayele aliyeuzwa Pyramids ya Misri. Wengine walioachwa ni kiungo Gael Bigirimana, mabeki Juma Shaban aliyevunjiwa mkataba, Abdalla Shaibu Ninja, David Bryson, Mamadou Doumbia, mawinga kama Dickson Ambundo, Bernard Morrison na kipa Eliki Johora. Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo Yanga ule msimu mambo yalikuwa ni magumu kweli kweli. Msimu huu klabu ya Young African pengine mambo yanaweza kaharibika tena zaidi ya hapo ambapo wengi walitarajia. Pengine Yanga wanaweza wakawapoteza nyota wao ambao kwa mujibu inavyoelezwa kwamba kuna nyota ambao mikataba yao inaelekea ukingoni na kuna nyota ambao pengine mikataba yao na yenyewe inafika tamati ya mwezi huu. Miongoni mwa watu ambao mikataba yao inafika ukingoni ni kuhusiana na hapa nazungumzia Stephane Aziz Ki. Unafahamu kwamba Stephane Aziz Ki kwamba mkataba wake unamalizika mapema kabisa mwanzoni mwa mwezi.
Huu unaoanza, ambapo unafahamu kwamba Stephane Aziz Ki tayari ana ofa ambazo tayari mkononi mwake inaelezwa kwamba ni ofa za mabilioni ya pesa ambayo yataweza kutolewa pindi Aziz Ki atakapoweza kufanikiwa kuweza kuongeza ama atakapofanikiwa kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Unafahamu ya kwamba Stephane Aziz Ki baada ya kuweza kuonesha kiwango kizuri akiwa na magoli 21 katika NBC na kufanya vizuri katika kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika, sasa ni rasmi kwamba mpaka sasa Aziz Ki hajasaini mkataba, na Stephane Aziz Ki akiweza kujibu maswali aliweza kusema kwamba mpaka sasa mimi ni mchezaji wa Yanga na nafasi kubwa zaidi nawapa Yanga, na muamini rais wa Yanga, yeye ndiye amenileta hapa, tuna makubaliano yetu mimi na yeye kuwa Yanga inapaswa kucheza fainali ya Afrika na tutwae kikombe. Hiyo ndio ndoto yangu, na ikitokea tumecheza fainali ya kubeba ubingwa nitamtafuta rais na kuomba baraka zake juu ya mimi kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Sasa inavyoelezwa ya kwamba Ally Kamwe yeye alitoa fakti zake akisema ya kwamba ni ngumu kuweza kubakia na mtu kama Stephane Aziz Ki kwa sababu Aziz Ki alipo paka sasa ana baadhi ya ofa ambazo ni nono za mabilioni ya pesa. Alipoondoka mfalme wa Yanga MVP Fiston Mayele, kauli hizi zilizojawa na furaha zilisikika kutoka kwa baadhi ya mashabiki na wachambuzi hapa Tanzania. Yanga kwisha habari yao, Mayele ndo alikuwa Yanga, watamaliza watatu ligi kuu. Baada ya Mayele kuondoka, Yanga imekuwa tishio zaidi ya Aziz Ki tayari ameshaweza kufikia na kuweza kuvunja rekodi aliyoifunga Mayele akiwa na mechi mbili mkononi. Ndiye mfalme mpya aliyemrithi Mayele pale Jangwani. Sasa hivi anakaribia kuweza kuchukua tuzo ya MVP wa ligi kuu. Yanga wametoa ubingwa wa ligi kuu mapema zaidi ya msimu uliopita. Yanga wamefunga magoli mengi zaidi kuliko ile Yanga ya Mayele. Mayele yanafungwa magoli yanafungwa na wachezaji tofauti tofauti. Yanga imetinga robo fainali ya CAF Champions League baada ya miaka 25. Yanga imepiga pasi nyingi kuliko msimu uliopita. Yanga imekuwa tishio kuliko ile ya Mayele. Kauli zimeanza tena. Akiondoka Aziz Ki, Yanga watapoteana. Aziz Ki ndio kila kitu. Yanga akiondoka Aziz Ki, Yanga atashika nafasi ya tatu katika ligi kuu. Mtego huo. Na wakumbusha tu kuna mtu anaitwa Pacome Zouzoua, MVP wa Ivory Coast. Huyu anaenda kuwa hatari zaidi ya Aziz Ki kwa sababu msimu unaofuata atakuwa akazoea mazingira ya Tanzania, ni kama ilivyokuwa kwa Aziz Ki katika msimu wake wa kwanza 2024-25. Huenda akawa mfalme mpya wa Young Africa akimlisi Aziz Ki wapo akiondoka. Ni ile falsafa ya kata mti panda mti ndio inatumika hapo Jangwani. Wachezaji muhimu zaidi ya pale Yanga ambapo wakiondoka Yanga itayumba ni GSM na Engineer Hersi. Ni moja kati ya fakta ambazo zimeweza kutolewa na Tom Cruise akisema ya kwamba wasitegemee kuweza kuona Yanga wakiweza kuporomoka katika issue kama hiyo. Huku swala la Prince Mpumelelo Dube na klabu ya Young African, kwa taarifa zinavyoeleza ni kwamba wamefikia wapi juu ya mshambuliaji huyo kujiunga na klabu ya Young African. Meneja wa habari na mawasiliano wa Young Africans Ally Kamwe amefunguka kuwa Dube ni mmoja wa washambuliaji bora kwenye ligi ya Tanzania, na kama itatokea akasajiliwa na Yanga itakuwa ni moja ya usajili bora kwenye dirisha kubwa la usajili linalotarajiwa kufunguliwa mwezi Juni mwaka 2024. Kwa hiyo wanakuambia kwamba hata wao wanamkubali Dube, ni swala la muda tu kuweza kushuhudia kama itapendezwa kwamba Dube akijiunga na klabu ya Young African, pengine yatakuwa ni matarajio makubwa kwa wanayanga juu ya kupata mshambuliaji halisi kabisa.